Bana, hata maandiko yanasema ya kuwa haombaye hupewa na abishaye hodi hufunguliwa. Habari za wakati huu mwana michezo mwenzangu, jina langu ni Florence Renatus. Asante sana kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Nitumie nafasi hii tena kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hapo jana baada ya kupangwa kwa draw ya robo finali klabu bingwa barani Afrika 2023-2024, tukiwashuhudia wawakilishi kutokea nchini Tanzania Simba Sports Club mnyama pamoja na Young Africans wakikutana na vigogo wa soka la barani Afrika Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Sasa tukiachana na Simba ambao kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakikutana sana na wapinzani hao kutokea kule nchini Misri ambao pia ndo mabingwa watetezi wa kombe hilo, turejee kwa Young Africans, mabingwa watetezi wa Tanzania ambao wao wamepangwa kukutana na Mamelodi Sundowns, moja ya timu ambayo inaogopeka sana kwa sasa katika bara la Afrika baada ya kuonekana kuwa na kikosi bora na kuonyesha ushindani mkubwa kwa misimu ya hivi karibuni. Lakini pia pengine labda una swali kuhusiana labda na Mamelodi Sundowns pamoja na Young Africans walishawahi kukutana? Jibu ni ndio, kwamba Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns walishawahi kukutana katika michuano hii ya CAF. Na walikutana mwaka gani? Nisikilize kwa umakini. Mnamo tarehe 13 Mei mwaka 2001, Young Africans na Mamelodi Sundowns ndio walikutana kwa mara ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huu uliweza kutamatika kwa suluhu ya bao 3-3. Lakini marudiano ya mchezo huu yalifanyika kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo mchezo huu uliweza kupigwa tarehe 27 Mei mwaka huu 2001, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa Mamelodi Sundowns kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kijumla ni kuwa timu hizi mbili zimekutana mara mbili tu, Mamelodi Sundowns akishinda mara moja, wakati Young Africans hakuweza kupata ushindi, lakini wakiwa wametoa suluhu moja tu ambayo iliweza kutokea pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo historia ilivyo, na labda nikwambie tu tena kuwa hapo jana klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns ilikuwa na mchezo wa ligi kuu ambao walikuwa wanacheza dhidi ya klabu ya SuperSport United, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa suluhu ya bao 1-1. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa stori nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe.